Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, somo letu la leo kama kawaida ni somo la fiqhu sala, ufahamu wa sala kama alivyofundisha mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam katika kauli yake na maneno yake aliyosema, sallu kama raaitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama mlioniona mimi nikiswali. Lakini kwa munasaba wa mwaka mpya wa Kiislamu, tukiwa katika mwezi wa kwanza wa Shahrullahi al-Muharram, leo tutakumbushana juu ya ile fiqhu al-aam al-jadid, fiqhu sharia, ufahamu wa kisheria katika kufahamu mwaka mpya unapoingia katika Uislamu, ule ufahamu aliyofundisha Mtume Muhammad sallam pale mwaka mpya unapoingia. Je, Muislamu anatakana afanye nini? Au ni kila mmoja ajifanyie vile anavyotaka, kama tunavyoshuhudia zile ahwali za Waislamu wanapofikiwa na mwaka mpya wa Hijiria? Kuna makundi makundi, kila kundi linafanya vile linavyoona katika ufahamu wao, lakini muhimu ni Muislamu kumwangalia Mtume Muhammad sallam na kuangalia mafundisho yake, alikuwa akitufundisha nini katika mwezi huu wa kwanza ambao ni Shahrullahi al-Muharram, katika kuanza ule mwaka wa Hijiria, kalenda ya Kiislamu. Kwanza ndugu zangu Waislamu, katika kukumbushana, ni lazima kila Muislamu awe na imani kwamba ule mwaka mpya al-aamul jadid ni'matun wa minhatun min Allah. Kufikia mwaka mpya ukafika ukiwa mzima na afya njema, ulimaliza mwaka jana ukaisha, sasa ukaingia mwaka mwingine mpya bado ukiwa mzima na afya na nafasi zako alhamdulillah za kimaisha. Hii ni neema kubwa, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni minha min Allah, ni Mwenyezi Mungu amekupatia, ni zawadi, manake ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tulikuwa na ndugu zetu wengi ambao kama tunafahamu mwaka jana hakubahatika kufikia mwaka huu mpya ambao sisi leo tunazungumzia kwamba tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu. Wao walitanguliwa na ajal, Wakati wao ulikuwa umefika, basi wakaenda mbele za haki. Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu wote, awasamehe madhambi yao. Lakini mimi na wewe ambao tumefikiwa na mwaka huu mpya, ikiwa ni neema kubwa juu yetu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni minha kubwa kabisa, maana ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sisi, ni furasun jadidatun fi hayatika, ni nafasi mpya Mwenyezi Mungu anakupatia katika maisha yako. Bado endelee kufanya yale mazuri, kumtii Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, kuzidisha katika akaunti yako ya kesho. Sasa tukifahamu mwaka mpya kwa ufahamu kama huu waliofahamu masahaba kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, basi kwa hakika hatuwezi tukamwona kwamba Muislamu ambaye kwamba anapokea mwaka mpya au kifika mwaka mpya, yeye kwanza kupokea mwaka wake mpya anapokea kwa kufanya mambo ya bid'a, kwenda kinyume na yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallam. Ima kupokea mwaka mpya kwa sherehe zile wanazofanya, kusherehekea kwa kutoka mabarabarani, kupiga makelele, kupiga mangoma, kuchinja, kula, ambayo hii ni tashbih bighairi almuslimin. Ulama anasema ni kujifananisha na wale ambao kwamba si Waislamu. Wale ambao kwamba si Waislamu, wao ndio ada zao hizi, kila tarehe wanakuwa na sherehe fulani. Ukiingia mwaka mpya, ukimalizika mwaka uliopita ule kuna sherehe, ukiingia mwaka mpya wanasherehekea. Kwa hakika hili ni jambo ambalo la kusikitisha kwa baadhi ya Waislamu ambao hawajui mafundisho ya Mtume Muhammad sallam alifundisha nini katika sisi tukifikiwa na mwaka mpya tufanye nini. Na hii ni tashbihun bighairi almuslimin, ambao Mtume Muhammad sallam amekataza kujifananisha Muislamu na wale ambao kwamba si Waislamu. Katika hadithi nyingi Mtume sallam anatuambia au anatukataza akisema, khaliful yahuda wan nasara, muwakhalifu mayahudi na manasara katika mambo yenu yote, ikiwa jambo kubwa ni ibada, kwa sababu katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, ile ihtifal, kusherehekea katika Uislamu ni ibada. Zile sherehe zetu tunazofanya sisi ni ibada, ikiwa ni sherehe ya harusi, sherehe ya siku ya Eid mbili zile, sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tunalipwa kama ibada, ni ibada. Kinyume na wengine. Wengine wanafanya sherehe zao za kimila, za kiada, za kiutamaduni kama wanavyosema, lakini Muislamu sherehe zake zote ataka ni sherehe ambazo zinakwenda sawa na yale mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam. Sasa Mtume Muhammad sallam ametukataza kujifananisha na wale ambao kwamba si Waislamu katika mambo yetu yote, bali ametilia mkazo na kutahadharisha akisema, laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi wale ambao kwamba wanajifananisha na watu wengine ambao kwamba si Waislamu. Hii ni hadithi ambayo imekuja katika kutahadharisha na kuonyesha kwamba ni jambo ambalo kwamba ni kabairi minal kabira, ni kabira minal kabair, katika yale madhambi makubwa. Laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi wale ambao kwamba wanajifananisha na watu wengine, hawajifananishi na Mtume Muhammad sallam, wala hawajifananishi na masahaba vile walivyokuwa wakiingiliwa na mwaka mpya, walikuwa wakifanya nini, walikuwa wakijiandaa kivipi. Sasa utaona baadhi ya Waislamu ambao wamekuwa mbali na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wao wanakwenda na sherehe kama hizi na kuanza kushangilia na kupiga makelele, na wengine wapige yale mangoma, wengine wapige zile baruti, wengine kila mmoja na sherekea vile anavyotaka yeye. Kisha tunaona kwa upande mwingine katika hawa ambao kwamba ni ahlul bid'ah, wengine wanapokea mwaka mpya kwa huzuni, huzuni na matanga, na kuwa ni siku zao hizi ni siku ambazo sio siku za sherehe. Na hawa ni wale ambao kwamba tunawajua kwamba ni Mashia. Mashia wao unapofika mwezi wa Muharram kuanzia tarehe 1 bali mwezi mzima kwao ni matanga, kwao ni huzuni, hakuna furaha. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi ambao sahaba mtukufu al-Imam al-Hussein radhiyallahu anhu alikufa shahidi. Sasa kufa kwa shahidi al-Imam Hussein, basi wao wanakuwa na akida nyingine chafu ambazo sio zile aliyofundisha Mtume Muhammad sallam. Utaona wao kifika mwezi wa Muharram, basi mambo yao yote yamekuwa ni mambo ambayo ya kuwa na huzuni na kuwa hawana furaha, wanavaa nguo nyeusi, mavazi yao utaona mavazi meusi wote, kila ambaye ni mshia. Nikifika ile siku ya tarehe 10 basi ya Ashura, wao wanakuwa na mambo yao wanafanya ya bid'a ya kutoka barabarani na kupiga makelele, na mambo pia yamekuwa sasa katika jamii yetu ni kawaida. Zamani kulikuwa hakuna mambo haya, lakini maal asafi shadid Waislamu wamekuwa mbali na mafundisho ya Mtume Muhammad sallam na masahaba, ndio wameingia katika akida hizi chafu. Utaona Waislamu ikifika tarehe 10 baadhi yao, hadana Allahu jami'an, utaona wamevaa nguo nyeusi, wazee na watoto barabarani, na wengine wanabeba na janaiza pia la Hussein, kuonyesha kwamba ile huzuni yao na kule kwamba imamu wao aliuawa, walimkosa katika maisha ya wale maimamu 12. Basi watoke barabarani wanapiga makelele, wasikia wanapiga vifua vyao, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Aqida chafu, ma anzala Allahu biha min sultan. Sasa utaona kwamba ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu wa Muislamu kusoma, kujua na kufahamu, kujua yale mafundisho ya sawa aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hao ni makundi mawili. Kundi la kwanza, wao mwaka mpya kwao ni furaha na makelele na kujifananisha na wale ambao kwamba si Waislamu na kesha na mambo mengi. Kundi lingine katika ahlul bid'a ni hawa ambao kwamba ni mashia, na wao wanakuwa na huzuni na kufanya mambo ambayo kwamba ni kinyume na sheria Allah subhanahu wa ta'ala, na kuanza kufanya zile akida ambazo Mtume Muhammad sallam amekataza zote, za kujikumbusha kwamba aliyokufa na kuanza kupiga makelele na kulia na kumuita Hussein. Shirki nyingi. Wengine wanasema Hussein kwamba hatuna mwingine isipokuwa wewe peke yako, bali wengine wanaamini kwamba Hussein alikufa, ile damu yake ni kafara kwa ulimwengu mzima. Na hii ni ile akida ile ile ya Manasara. Manasara anasema Isa alikufa kwa sababu alijitolea. Mtume Isa alikufa kwa sababu ile damu yake ni kafara kwa ulimwengu mzima, yafutie madhambi. Na hawa pia mashia wana akida kama hizo. Lakini wale Waislamu ambao kwamba hawajui, maskini, wamechukuliwa tu, pengine ni hali ya kimaisha, hawana nafasi ya kimaisha, wameambiwa kwamba ukifuata basi mambo yako yatakuwa mazuri, itakusaidia. Kwa vile kwamba ni fakir, hana uwezo, wa kimaisha, na anaona kwamba pia hao ni Waislamu, la ilaha illallah. Kwa hivyo ameathirika kwa njia kama hii. Sio kwamba ameathirika amesoma, amefahamu ushia ni nini. Wengi hawajui ushia ni dini gani. Nasikia kwamba ni ushia tu, ni wale ambao kwamba wanampenda watu wake Mtume Muhammad sallam, alu baiti Rasulillah. Hiyo ndio picha yao ambayo kwamba wanaiona, lakini hawajui ukweli wa ushia katika zile akida zao, misingi ya akida ya kishia. Sasa jambo muhimu hapa sisi la kukumbushana ni kwamba ni kumwangalia Mtume Muhammad sallam inapofika mwaka mpya, je, alikuwa akiwakumbusha masahaba mambo gani, hasa mwezi wa kwanza wa mwezi wa Muharram, mfungo sisi tunasema mfungo 4, lakini katika kalenda ya Kiislamu ndio mwezi wa kwanza, mwezi wa Muharram. Tukija katika sunna na mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, tunamwona mtume wetu Muhammad sallam atufundisha kwamba mwezi wa Muharram umeingia, ukiwa ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, akionyesha umuhimu wa mwezi huu, kwamba Muislamu ajue kwamba mwezi huu ni mwezi muhimu katika maisha yake, tofauti na miezi mingine. Moja katika hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu asema na masahaba wengine, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-ashhuri afdal. Abu Dharr anasema nilimuuliza Mtume Muhammad sallam ni mwezi gani ambao kwamba ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, mwezi mtukufu, mwezi bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunajua miezi yote mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi bora mitukufu, lakini al-afdalu ambao kwamba ni bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallam akamjibu akamwambia, afdalul ashhuri shahrullahi alladhi tad'unahu al-muharrama, mtukufu au mwezi mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu au mwezi bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni shahrullah al-muharram, yule mwezi ambao kwamba wa Mwenyezi Mungu, alladhi tad'unahu muharram, ambao nyinyi munaita kwamba ni mwezi wa Muharram, ndio afdalu shahri amama Allah subhanahu wa ta'ala, ule mwezi ambao kwamba ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha hapa hapa katika hadithi hii alulama watuambia kwamba Mtume Muhammad sallam ametaja kwamba ni shahrullah, ameusifu kwamba ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, kinyume na miezi mingine, mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Shaaban, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Shawwal. Lakini mwezi huu alipoulizwa Mtume Muhammad sallam akasema shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu. Maana yake amefanyia idhafa kwamba ameusifu kwamba mwezi huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inapokuwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni hasa, ni kuonyesha kwamba ile al-afdhaliya, ule ubora zaidi unaopatikana katika mwezi huu. Sasa hii ndio mafumo ya kwanza Muislamu atakana afahamu kwamba mwezi wa Muharram sio mwezi wa Islamu kusherehekea sherehekea wala kupiga magoma. Mwezi wa Muharram sio mwezi wa baadhi ya Waislamu kufanya sijui kuwa na huzuni, kujiweka kando, hakuna ibada isipokuwa wao wanahuzunika. Mwezi huu wa Muharram ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu uliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, kwa sababu hii pia ni zawadi nyingine, ni zawadi mpya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi ummati Muhammad, shahrullah al-Muharram. Lazima ndani yake kutakuwa kuna thawabu nyingi. Hawezi kuwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao hasa Shahrullah, kisha kusiwe na faida ndani yake. Ni lazima ndani kuna faida nyingi kushinda miezi mingine. Na hii ndiyo ile atamayuz au almiza, kule kutofautiana na miezi mingine. Kwa nini mwezi wa Muharram ni mwezi wa Shahrullah al-Muharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao ni hasa, ambao ni mwezi ambao mtukufu zaidi, bora zaidi. Mtume Muhammad sallam atufundisha katika hadithi nyingine, hadithi ya Abi Huraira ambayo imekuja katika Sahih Muslim, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume Muhammad sallam alisema afdalu as-siyami ba'da ramadhana shahrullahi al-muharram, rawahu Muslim. Mtume anasema afdalu as-siyami ba'da Ramadhan, asema bora wa kufunga saumu, ibada ya siyam, kufanya ibada hii ya kufunga baada ya mwezi wa Ramadhan, shahrullahi al-muharram, kisha ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao ni Muharram. Maana mwezi ambao kwamba ni bora zaidi Muislamu afunge, afanye ibada hii ya kufunga, kwa sababu ibada ya kufunga ni ibada ya ziada. Kuswali watu wote wanaswali, kusoma Qur'an wanasoma, lakini kufunga ndio ibada ambayo kwamba ni ya ziada katika maisha ya Muislamu. Hii sunna hii ambayo kwamba tumewekewa baada Ramadhan, baada ya mwezi wa Ramadhan. Kwa nini amesema baada Ramadhan? Kwa sababu Ramadhani somo yake ni ya faradhi, lazima. Ikiwa ni faradhi basi daraja yake ni kubwa. Lakini baada ya mwezi wa Ramadhan ambapo kwamba ni somo ya faradhi, somo nyingine ya sunna katika miezi yote 11 iliyobakia, mwezi wa Al-Muharram ndio bora zaidi na ndio afdal, tukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga katika mwezi wa Muharram. Je, sisi Waislamu wa leo tunafahamu au tunaofahamu mwezi wa Muharram kama alivyofahamu Mtume Muhammad sallam, aliyotufundisha mafundisho yake haya? Leo tuko tarehe ngapi leo Muharram? 5 au tarehe 4? Tarehe 5. Pengine wengi wetu hatujui tumefika tarehe ngapi kwa sababu tufuatilii, bali wengine wetu hatujui hata kama pengine tumeingia ule mwezi wa Muharram umeanza, ambao mwezi aliotukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui, Waislamu wengi hawajui. Naam. Yani mwaka ulioingia, mwaka mpya wa Kiislamu ni mwaka gani? 1443. Hatujui. Pengine tunajua miaka mingine yale ambao tunafanya muamala mara nyingi katika kazi zetu za kawaida, lakini kalenda ya Kiislamu hatuijui wala hatuifahamu mpaka ifike mwezi wa Ramadhani. Ikifika Shaabani mwisho mwisho pale ndio watu sasa wataanza kuzozana, kesho Ramadhani si Ramadhani. Ikifika mwisho wa Ramadhani siku ya Eid ile pia tutavutana, kesho ni Eid si Eid. Lakini ikimalizika basi. Na wale ambao pengine watakaojua siku za haji ni wachache, ni wale ambao kwamba watakwenda kusafiri kwenda kufanya haji, kisha ifike siku ya Arafa pia tuvutane kidogo, ni Arafa si Arafa, kwisha. Lakini baada ya hapo tujui tena kwamba kuna miezi mitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika miezi mitukufu ni mwezi huu wa Muharram, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu siyamin ba'da Ramadhan, saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhan, maana kufunga, kufanya ibada ya kufunga baada ya mwezi wa Ramadhan, shahrullahi almuharram, kufunga Muislamu katika mwezi huu wa Muharram ambao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni hasa. Sasa hii ni nafasi nyingine, fursa kubwa kabisa ya Muislamu. Bado Mwenyezi Mungu amempatia uhai, yuko hai bado, Mwenyezi Mungu amepatia siha, afya njema, atumie nafasi hizi, afanye ibada hii kubwa kabisa ya kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo haya, ibada khairi kama hizi. Sio sisi leo tunafanya mambo ambayo kwamba ya kumkhalifu na kwenda kinyume na aliyofundisha Mtume Muhammad sallam. Ikifika mwezi wa Muharram tunaanza kufanya mambo mengine sio yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallam, ikiwa ibada kubwa ya sunna katika mwezi huu mtukufu wa Shahrullahi al-Muharram ni ibada ya siyam ya Muislamu kufunga katika masiku haya, mwezi wa Shahrullahi al-Muharram. Ima ufunge kuanzia mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi, mwisho wa mwezi, vile utakaoweza, kwa sababu Mtume Muhammad sallam hakusema kwamba fungeni mwezi mzima au fungeni baadhi ya siku. Amesema afdalu siyam, saumu bora, funga bora mzuri zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu baada Ramadhana Shahrullahi al-Muharram, baada ya mwezi wa Ramadhana ambao kwamba ni wajib, ni faradhi, Shahrullahi al-Muharram ni Muislamu kufunga saumu ya sunna katika mwezi mtukufu wa mwezi wa Muharram ambao sisi ndio tunaishi nao sahihi katika kuingia mwaka mpya wa Kiislamu, ukiwa mwezi wa kwanza ni mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, basi usisahau, ni ukumbusho, tunakumbushana. Ni wachache ambao kwamba pengine wanapata fursa hii ya kupata ukumbusho kama huu. Wengi wameshughulika na mambo mengi sana. Mimi na wewe tumepata hii tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukumbushana kwamba tusikose masiku haya, mwezi huu mtukufu, mwezi wa Muharram, Shahrullahi al-Muharram, tufanyeni bidii kufunga kwa wingi. Kisha Mtume Muhammad sallam anakuja kutufundisha tena mafundisho mengine katika mwezi mtukufu wa Muharram, kutuwekea tena siku nyingine muhimu katika masiku haya, ile siku ambayo kwamba ni bora zaidi katika masiku haya ya mwezi wa Muharram ni ile siku ambayo kwamba inaitwa Yaumu Ashura, siku ya Ashura. Na siku ya Ashura ni ile tarehe 10 katika mwezi wa Shahrullah al-Muharram. Ikifika tarehe 10, hii ndiyo siyamu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura. Fikiri pia pengine tukiulizana kama swala kufunga siku ya Ashura, Waislamu wengi hawajui umuhimu wa siku hii ya kufunga siku ya Ashura, ile tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram. Sasa ikiwa pengine ndugu yangu Muislam utakuwa umeshughulishwa na mambo mengi, huna nafasi ya kufunga masiku haya yote, basi Mtume Muhammad sallam anakupatia fursa nyingine muhimu kabisa katika maisha yako, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Shahrullah al-Muharram, siku ya Ashura, siku moja tarehe 10 ya mwezi huu. Hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu na wengine watuambia Mtume Muhammad sallam anasema, siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu. Mtume anasema sallam kuelezea umuhimu wa kufunga siku hii ya Ashura, siku moja peke yake, asema siyamu yaumi Ashura, kufunga siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram, ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla, natarajia kwa Mwenyezi Mungu ukifunga siku moja hii, basi siku hii moja inafuta madhambi ya mwaka mzima, ule mwaka uliopita kabla hujafika mwaka huu mpya. Sasa angalia faida kubwa ndugu zangu Waislamu ya kuingia mwaka mpya.
Mwaka mpya unaingia na ibada kubwa kabisa. Mwaka mpya ni kufuta ile madhambi ya mwaka jana, ile madhambi uliofanya mwaka jana uliomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatupatia sababu, ibada, wasila ya kufuta madhambi yale ni kufunga siku moja peke yake, saumu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura. Je, ni wangapi katika Waislamu ambao kwamba wanaofahamu unapoingia mwaka mpya ni sababu ya Muislamu kufuta madhambi yake ya mwaka uliokwisha au mwaka jana? Ni wachache sana. Bali sisi pengine tunafanya mambo ambayo ya kuzidisha madhambi mengine mapya, mwaka mpya madhambi mapya, ya kufanya mambo ya bid'a, kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallam. Lakini Mtume Muhammad sallam anatuambia mwaka mpya kufuta madhambi yale ya mwaka jana na kufanya ibada ambayo kwamba ya kuzidisha katika zile thawabu zako na malipo yako mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usikose siku hii ndugu yangu Muislamu, ni siku muhimu kabisa katika maisha yako Muislamu, hasa ikiwa huwezi kufunga pengine mwezi wa Muharram kuanzia mwanzo au baadaye, baada ya siku mbili tatu kufunga mpaka kufikia mwisho, basi usikose siamu ya kufunga siku moja peke yake. Siku moja tu. Ukifunga siku moja tu peke yake, angalia faida yake kubwa kabisa. Siku moja ukifunga masaa 12 mchana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi ya mwaka mzima. Mwaka mzima. Je, unaweza kupata nafasi kama hii? Hakuna nafasi. Sisi kila tukiswali baada sala, tukimaliza swala tu astaghfirullah, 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 tunaomba msamaha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia nafasi, anakuambia chukua, hii ndio ofa mpya ya mwaka mpya. Ofa ya mwaka mpya ni kwamba ufunge siku moja, Mwenyezi Mungu akuondoshee au akufutie yale madhambi ya mwaka mzima ya mwaka jana. Kwa hivyo hii ndio fursa kubwa ndugu zangu Waislamu, na ndio ufahamu ule ufahamu tulianza nao mwanzo, ufahamu sahihi wa Muislamu kuingia katika mwaka mpya. Ule ufahamu aliofundisha Mtume Muhammad sallam ni ufahamu wa ibada, kufanya ibada, sio ufahamu wa kufanya mambo ya kinyume na vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallam. Ufahamu sahihi ni ule ufahamu aliyotufundisha Mtume Muhammad sallam kwamba ukiingia mwaka mpya wa Kiislamu, mwezi wa kwanza wa Muharram ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa ibada, ni mwezi ambao wa kufuta madhambi yale yaliyotangulia katika mwaka uliomalizika au mwaka jana. Sasa ni Muislamu kufanya bidii katika kufanya au kufuata sunna hii aliyotufundisha Mtume Muhammad sallam. Kisha Mtume Muhammad sallam katika mwaka huu au mwezi huu wa Muharram atufundisha tena mafundisho mengine. Mtume sallam alipofunga saumu hii, sababu yake au kufunga saumu hii, inasemekana kwamba alipofika Madina aliona wale Mayahudi na Manasara wanafunga siku hii, akauliza au wakaulizwa wale Mayahudi, kwa nini mnafunga siku hii ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram? Akasema tunafunga kwa sababu ni kule tunasherehekea, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Musa ushindi. Mtume Musa alayhi salam aliokolewa na akapatiwa ushindi na nusra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallam akasema basi sisi Waislamu aula, sisi ndio tunastahiki zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kusherehekea, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga siku hii, siku ya 10. Kisha Mtume Muhammad sallam akataka kutufundisha aqida la ilaha illallah, kwamba mwezi wa Muharram ni mwezi wa aqida la ilaha illallah. Akasema basi mimi mwakani inshallah nitafunga na tarehe 9 pamoja, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'. Akasema nikiwa hai inshallah mpaka mwakani Basi nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Kwa nini? Ili tuwakhalifu Mayahudi na Manasara katika ibada yetu. Ibada yetu ni tofauti, fanani na wale ambao kwamba si Waislamu. Na hapa pia tunapata akida nyingine, mafundisho, ufahamu wa kufahamu kuingia mwaka mpya na kufikiwa na mwezi mtukufu wa Muharram. Moja ni katika kule Muislamu atakana ibada zake zote ziwe ni ibada zinakwenda na mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, na zinakuwa zina khalifu au kinyume na wale ambao kwamba si Waislamu, ikiwa ni Mayahudi na Manasara. Lakini Mtume Muhammad sallam ulipofika mwaka uliokuja hakufikiwa na mwezi wa Muharram, aliondoka duniani kama ilivyokuja katika riwaya Ibn Abbas. Lakini ikabakia kwamba ni sunna, ile sunna bora zaidi ni Muislamu afunge tarehe 9 na tarehe 10. Hapa anasema Imamu Shafi'i wa Ahmad, tukimalizia na wengine, yustahabu sawmu tasi'i wal ashiri jami'an, asema ni sunna Muislamu kufunga tarehe 9 na tarehe 10 zote mbili, lianna ar-rasul sallam sama al-ashira wa nawa siyama tasi', kwa sababu Mtume Muhammad sallam alifunga ile tarehe 10 kisha alitia nia kwamba inshallah nitafunga na tarehe 9 mwaka ujao, lakini hakufikia hiyo tarehe 9. Kwa hivyo ikabakia kwamba ndio sunna Uislamu ukitaka kufunga katika mwezi mtukufu wa Muharram, basi jiandae inshallah ikifika tarehe 9, ambao leo ni tarehe 5, tarehe 9 itakuwa ni Jumanne, tarehe 9 Jumanne, Alhamisi tarehe 10. Kwa hivyo jiandae kwa ajili upate faida hii kubwa ya kufutiwa madhambi yako yote ya mwaka jana. Pokea mwaka wako mpya kwa kufuta madhambi. Safisha yale madhambi ya mwaka jana na utie nia kwamba hutofanya tena madhambi ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pokea mwaka wako mpya ndugu yangu Muislam kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallam, kufunga kwa wingi katika mwezi huu wa Shahrullahi al-Muharram. Allah tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.